Na sasa tujiunge na mwandishi wetu Leonard Manga mwenye taarifa isemayo viongozi wa dini ya Kiislamu wametoa wito kwa waumini wa dini ya hiyo kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata elimu ya kutosha itakayowajengea uwezo wa kupambana na maisha hapo baadaye.
Kauli hiyo imetolewa mkoani Singida katika baraza la Eid el-Fitri lililofanyika katika kijiji cha Mgondwe kilichopo nje kidogo ya manispaa ya Singida. Tuungane naye mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Baraza la Eid el-Fitri ni sehemu mojawapo ya maadhimisho ya Eid el-Fitri ambapo waumini wa dini hiyo hukutana kusikiliza mawaidha yanayotolewa na viongozi wao, ambapo katika baraza hili katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida Sheikh Burhani Mlau anawaasa Waislamu kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata elimu itakayowezesha kupambana na maisha.
Kwa sababu uking'ang'aniza elimu moja aidha ya dini au ya dunia, sehemu moja atakwama. Lazima wakisoma dini watamjua Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad, na elimu ya dunia kama hapa alivyokuwa anazungumza Sheikh Mahiki, amesema hivi watu wanateuliwa, mnaweza ukamlaumu rais, kumbe sio, ni elimu. Kama una uwezo na elimu una, sasa utateuliwa kivipi? Inatakiwa msome, mjue elimu zote mbili, mwawekee mazingira mazuri, kwa maana malezi mazuri.
Alislamu dini wala hayati. Uislamu sio dini tu ya ni dini ya maendeleo. Na yale ndio narudi, tutapataje Uislamu dini ya maisha na mfumo bila kuwa na elimu? Lazima tuwe na elimu tukitaka dunia.
Wamesema elimu ya ahera na elimu dunia zina umuhimu mkubwa sana kwa Waislamu, kwani ndio njia pekee ya kumwezesha mtoto wa Kiislamu kuweza kumudu maisha mema duniani na ahera. Mbunge wa jimbo la Singida mjini Musa Sima alikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria katika baraza hilo, ambapo amewaasa Waislamu kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano ambayo inafanya kila jitihada kuhakikisha mapato ya serikali yanatumika vizuri kuboresha huduma muhimu za jamii.
Sisi wa eneo hili la Uhamaka tumeanza kuona kwa muda mfupi wa miezi 6 kumekuwa na mabadiliko makubwa. Sasa tumeanza na mtandao wa maji huo, tunatarajia mwezi ukiisha, Mungu akitujalia, hayo maji yaweze kuanza kutoka. Lakini bado tutaendelea na mambo mengine ambayo yako mbele yetu.
Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.